Versus Man. Remember, I am your host, Empress Virginia, alongside DJ wa Madhafu wako pale, DJ Kosan. Yeah man, yeah woman, uko aje?
Niko fiti kabisa, niko rieng.
Yaani uko wewe, mi najua uko poa kwa sababu ya venye unatupeleka. Guys, tunaongelea AI versus man. Are you in or are you out? Are you criticizing or are you embracing it? Sasa AI imekuja na mambo mingi sana kama venye tumeongelelea hapo nyuma na venye tunaendelea kuongea, yani the way it is continuing to replace people's jobs, at the same time it is also exploiting the people who are working for it. Sasa nataka kuuliza, AI inafanya tukue lazy ama unaonaje?
Hakuna kitu kama hiyo.
Kuna venye
Uh-uh. AI haiwezi fanya anybody mwenye anajua kuitumia akuwe lazy, kwa sababu ni vitu mingi binadamu hajui. Unaona? Ni vitu mingi umeienda kuuliza pahali fulani, umejaribu kutafutana na masomo lakini haijawahi ingiana. Unafundishwa hapa na hapa, labda hukusikiza vizuri, hiyo siku ulikuwa na stress, lakini hii kitu ukiiuliza inakupatia kila kitu na inakupatia example.
Inakupea hapo on point.
So, hakuna story na lazy, inakufanya wewe mwenyewe unachangamka.
Ehe. Okay.
Yeah.
Mi naweza sema inafanya tukue lazy kwa sababu unafanya vitu haraka na hiyo ChatGPT yako hapo hivyo ndo umove kwa
Generation, unajua venye yeye imekuja na ile imekuja ile time inahitajika, kwa sababu generation yenye sisi wenyewe tuko tunapenda vitu za haraka haraka. Mimi ukiniambia niende nikaingie mjengo, sijui nibebe, sijui ni save 500 500 mpaka ifike sijui pesa ngapi, ai, naona hapana. Unaona?
Ngori.
Lakini sasa hii story ya AI ni haraka haraka, inanifunza haraka haraka, naendelea na maisha yangu. Teke teke.
Yaani unapata masaa mingi ya kupumzika kuliko ile masaa yenye unafanya kazi.
Eh, eh, eh.
Now, hii tech pia imekuja kutu unite a lot, imetu unite. There are people, celebrities, yani wasanii, watu wengi pale nje AI imewafanyia ile kitu. Alafu wanakuja, yani tunapatana na mambo zao huko kwenye mitandao, tunapatana na them in their nudity. Wow, jina imekataa kutoka, but you know what I am saying. Alafu wanakuja wanatuambia that is not nudity, it's AI. That thing has united us a lot.
Ah, unajua mtu anaweza kuambia ni AI ni sawa, lakini AI ile kitu inafanya haitoi kwa mind yake, inatoka kwa mind yako, then unaicommand inafanya. Unaelewa?
Kwa hivyo wenye tunapenda kwa mtandao wakifanya mambo yao alafu wanatuambia ni AI, wachunge.
Ah, bado akili yako inatumika. Juu ukifungua AI tu hivi unaikutaka tu iko empty. Lazima uicommand ndivyo ifanye.
Very true.
Eh, eh.
Very, very true. Celebrities, yes, wametuunite wakisema hizo mambo, but watu wengine najua wametuunite are the politicians. Of late, with the feud between the political feud, hata sidhani ni ya government, it's people to people. Venye mambo imekuwa huko kwa parliament, it is very hot. Alafu unapatana na video ya MP mzima anaongea kakuku.
Alafu hii kitu iko kwa urban. Eh, haiko huko rural area bado hakuna.
Bado haijafika.
Ah,
Kwanza internet yenyewe ni shida, hata ukiwa na simu.
time gani? Time gani? Yeye anataka kwenda kupalilia boga, sukuma nini apate ka something kwa mfuko.
So sisi wenye tuko idle huku kwa urban areas ndio unasema tunatengeneza cartoons of people.
Si idle, si usiseme idle, usitumie jina idle, usiseme idle kwa sababu yani si tuko ile place, yani lazima ukuwe na kakitu kwa mfuko uweze kusurvive. Unajua mtu wa gishagi anaweza ingia pale hivyo akate sukuma.
Akule by the way.
Lakini mtu wa mtaa lazima akuwe na 10 kwa mfuko ndivyo ibuy.
Hautakula mawe.
So huwezi pumzika, akili zinaendaga hivi. Alafu nakutana na AI kitu inaweza tengeneza ka kitu hivyo useme sijui oh bla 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 bla. Kitu yenye ni ya uongo, wewe umeicommand tu ikafanya. Unaiweka kwa social media ina trend.
Unatrendisha people for the wrong reasons.
Lakini already wewe mwenyewe umeshapata ile kitu ulikuwa unahitaji. Unataka followers, unataka sijui subscribers wangapi?
Hebu niambie kama hawa wase wenye wanaweka these politicians in coffins alafu wanapost ati they have passed away.
Ah, unajua saa hii.
Wamesema wanatukujia. But then there is kuna hii kitu wanatengeneza venye In America still. Venye nikitumia my phone nikipost anything, they can follow up on me. They will follow up hadi mwisho. Kwa hivyo wewe endelea tu kuweka watu
Unajua profile simu yako iko on, kuna ile kitu inaitwa GPRS. So ikiwa on unaweza tu patikana kila pahali.
Sasa hebu niambie kwanza, AI umedanganya hata si wewe, alafu unaweka hata kwa account yenye si yako. Yani kuna hackers. Kama wana hack hadi system ya the neighboring country ya security tena.
Unajua huwezi linganisha Kenya na watu wengine.
Chunga.
Kenya ndio majuu. Kenya ndio inakuwa majuu sasa.
Ah, wale umesema ndipo sisi ndo majuzi kama hujafunga.
Kenya ndio majuu.
Guys, acha tuseme si tumekafunga, but the DJ is still on hadi pale 6:30. So for today it has been good, it has been fantastic. Mi nimeamua tu tumesema to move na hii AI tu. We move with it. Juu sasa ukiikataa bado itaendelea kusonga, si ati tutakuja tuambiwe AI tumeabolish.
Hata mimi nimesupport. Na ni ya wajaja, si ya kila mtu, ni ya wajaja. Hapo uongeze hapo, ni ya wajaja.
Sawa DJ, sawa DJ Kosa. And anyway, si tupatane next time. And remember guys, to follow us on our social media platforms. Kwa YouTube kuna KUTV Kenya, kwa X kuna KUTV_Kenya. Yes, na DJ pia tunakupata wapi kwenye social media platforms?
Zote ukiingia tu utafuta tu DJ Cosine. Cosine ile ya mathematics. Siku moja nitawahi kupatia hiyo jina ilitoka wapi, lakini pia inapelekana na jina yangu bado hapo hivyo. Kwa hiyo harakati.
Kwa hivyo watini next time because you'll be telling them ilitoka wapi.
Nitawapatia kahint pahali ilitoka.
Yeah, hiyo iko very fantastic.